الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Rajab mwaka wa 1445, insha Allah Taala nataka kuzungumzia maudhu ambao ni muhimu sana miongoni mwa misingi katika misingi ya itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, nao ni kuamini jambo linaloitwa karamatul awliya. Mara nyingi katika darasa ambazo zungumzia na kupiga mifano ya uongo wa masufi makhurafi, huwa tutaja zile karamat wanazozitaja wao ambazo kwa kweli ni vichekesho. Sasa wakadhania wengine kuwa hawa basi wapinga karamat al-awliya, yale makarama ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwapa mawalii. Wengine wakasema mawahabi wapinga makarama, asingizia Ahlus-Sunna kwa maneno kama, na si kweli. Sasa nataka tuyazungumze haya mambo katika misingi ya dini. Kwa kweli ni maudhui ndefu pana, lakini nitagusia katika yale mambo muhimu sana ya mwanzo kabisa ambayo ni muhimu kuyaelewa. Kisha msingi wa maudhui ya leo itakuwa tutapambanua vipi kuwa hili lililotokea ni katika karamat na hili ni uongo, si katika karamat. Na hapa ndipo tunapokosa kuelewana. Wakati gani tutasema hii ni katika karamati al-awliya, na wakati gani tutasema kuwa hapa huu ni uongo au hii ni sihr, huyu ametumia uchawi akasingizia karamati al-awliya. Hilo ni jambo muhimu sana, mpaka akaandika kitabu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kizima, akazungumzia suala hili Al-Furqan baina awliya ar-Rahman wa awliya ash-Shaytan. Kitabu kisoma pale ndani Sheikhul Islam ameyazungumza masuala haya uweze kupambanua kuwa huyu ni walii wa Allah na huyu mwingine ni walii wa shetani. Utajua vipi tofauti ya hawa wawili? Lakini mwanzo ningependelea kuizungumzia taarif ya al-karamat. Kabla sijazungumzia karamat al-awliya, tumzungumzie huu wali nani? Al-wali, man huwa al-wali? Al-wali kullu mu'minin taqi. Kiufupi, wali ni kila mu'min anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mawali hawana nguo fulani wakivaa wajulikana kuwa hawa ni mawali, bimaana kuna kilemba fulani akivaa mtu julikana wali, bali aweza kuwa ni mtu wa kawaida tu, hakuna mtu yatofautisha baina yake na mtu mwingine kwa sura yake, lakini akawa ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia vipenzi vyake asema, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim la hum yahzanun. Allah subhanahu wa ta'ala akatutanabahisha kuwa vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala hawatakuwa na hofu wala huzuni.
Na pale watakapokuwa waondoka duniani, hivi ndivyo watakavyobashiriwa na malaika, alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna. Kwa hawatakuwa na hofu kwa yale wanayokwenda kuyakabili mbele kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawatakuwa na huzuni kwa vile wanavyoviacha nyuma katika watoto wao, wake zao na wengineo. Lakini nani huyu? Bila shaka mtu akisikia fadhila hii kubwa atataka kujua nani. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hapo hapo Allah akajibu na kusema alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale walioamini wakawa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo. Huyu wali. Na ndio Sheikh ulislam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala maneno yake mashuhuri akasema, kullu mu'minin taqi fahuwa lillahi wali, kila mu'min anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala basi huyo ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله الولاية ولولي هي الإيمان والتقوى المتضمنة للتقرب بالفرائض والنوافل. شيخ الإسلام asema ule wali ule ni iman na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kumcha Allah ndani yake mna kujikaribisha kwa Allah kwa faradhi alizokufaradhishia na sunna an-nawafil. Na hii taarifu ya Sheikh al-Islam ukiitizama vizuri ameitoa katika hadith man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Sababu katika hii hadithi Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala akataja wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahab ilayya mimma iftaradtu alayhi. Kwa hivyo hapa akataja faradhi, kisha mbele akataja wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Kwa anayetekeleza faradhi na anayetekeleza ibada za sunna, huyu ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii hadithi man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, mwenye kumuudhi wali kipenzi katika vipenzi vyangu nimemtangazia vita. Kisha akawaeleza nani mawali katika hii hadithi. Fawilayatullahi muwafaqatuhu. Kwa hivyo mtu kuwa wali wa Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo ni aafikiane na Allah subhanahu wa ta'ala katika maamrisho yake na makatazo yake. Kwa hivyo yaingia ndani yake an tuhib man ahabba au ma yuhibbuhu Allah, upende yule anayempenda Allah na upende kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Watubghid ma yubghid, na uchukie anachokichukia Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwali man yuwali, kwa wamfanya rafiki na wamnusuru na wamfanya kipenzi chako yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ampenda. Watuadi man yuadi, na ufanye uadui na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemfanyia uadui. Na katika utukufu wa huyu ambaye ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala yatosheleza hii hadithi maarufu inayojulikana kama hadithul wali aliyopokea Imam al-Bukhari, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Hii ni manzila kubwa sana, kuwa anapoudhiwa huyu Allah subhanahu wa ta'ala ametangaza vita kwa kila anayemuudhi huyu wali. Na kama tulivyotaja, min ahsani ma sunnifa fi hadha albab, katika vitabu vizuri kabisa vilivyoandikwa katika mlango huu, kitabu al-Furqan baina awliya'i ar-Rahman wa awliya'i ash-Shaytan li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah.
Tuje kwenye suala la alkaramat. Alkaramat jam'u karama, moja ni karama, kwa wingi ni karamat. Wa hiya amrun khariqun lil'ada, ni jambo ambalo liko nje ya vile watu walivyozoea. Bimaana binadamu wamezoea kuwa watembea chini kwenye ardhi, uje umuone mtu atembea juu ya hewa mfano, hili ni jambo ambalo si la kawaida, watu hawakulizoea. Au umkute mtu atembea juu ya maji, tembea juu ya maji, bila shaka hili ni jambo ambalo si la kawaida. Tumezoea kuwa mtu akitembea kwenye maji atazama chini, yeye atembea juu ya maji. Kwa hivyo ni jambo khariqun lil'ada. Yujrihi Allah ta'ala ala yadi waliyin, Allah hulipitisha jambo hili kwa mikono ya huyu wali, ta'yidan lahu, ili kumnusuru, kumpa nguvu, au i'anatan, au kumpa msaada, au tathbitan, au kumfanya awe imara katika dini yake, au nasran lid-din, au Allah subhanahu wa ta'ala akainusuru dini yake kupitia hii karamat. Kama kwa mfano masahaba katika mojawapo wa vita walivyokwenda walitembea juu ya maji, walikuwa hawana vyombo vya kuvuka, wakatembea juu ya maji wakavuka. Ni jambo limetokea kwa masahaba ili kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akapitisha hii karama. Lakini mtu aweza kuuliza hapa, tofauti nini baina ya karamat al-awliya na mu'jizat al-anbiya? Tofauti nini hizi karamat al-awliya na miujiza wanaopewa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam? Na hapa pamewapelekea Mu'tazila kukanusha karamati al-awliya. Kwa nini? Wasema tukithibitisha karamati al-awliya itakuwa tutatizika, huu ni mtume ama ni mtu wa kawaida, kwa hiyo tuzipinge. Na vitu waviona wewe kwa macho, pengine wapinga kitu ambacho kiko, lakini wakapinga kwa akili zao hizo, sema hakuna kitu kama hicho. Tofauti anna almu'jizata takunu maqrunatan bid'wa an-nubuwah, mu'jiza wa mitume hufungamana na madai ya yule anayepewa ule muujiza kusema kuwa yeye ni mtume. Kwa anaposema yeye ni mtume wa Allah, yoyote katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, kisha akafanya jambo ambalo limetoka nje ya hali ya kawaida, litaitwa nini? Ni muujiza, kwa sababu yule amesema ni mtume. Bikhilafi alkarama fa inna sahibaha la yad'i an-nubuwa, kinyume na karamati al-awliya hajadai yule wali kwa yeye nani ni mtume. Hapo ndio kwenye tofauti. Wa inma hasalat lahu al-karama biittiba'i an-nabi sallallahu alayhi wasallam, bali ile karama aliyoipata ni kwa kuwa amemfuata nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walistiqamati ala shar'ihi, na kusimama sawa sawa katika sheria aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falmu'jizatu linnabi walkaramatu lilwali, kwa muujiza ni kwa mitume na karamat ni kwa mawali. Na kinachokusanya baina hivi vitu viwili ni kuwa vyote viwili ni khariqun lil'ada, ni vitu ambavyo vyatokea nje ya vile watu walivyozoea. Kwa itakuwa ni utangulizi, nimeutanguliza katika hili jambo. Sasa tuje hapa katika alfarqu baina awliya'i arrahman wa awliya'i shaitan. Na hapa ndio utaona kwa nini sisi twasema kuwa huyu tapeli, huyu si mkweli, hakuna karama hapa wala nini, zimetungwa hizi. Na wakati gani utasema kuwa huyu ni walii wa Allah, ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, na hili jambo ni katika karamati. Ikiwa tumetangulia kutaja kuwa walii wa Allah subhanahu wa ta'ala Ni yule aliye na iman na kadhalika ana taa, amtii Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na maasi. Kwa hiyo ikiwa wali wa Allah ni yule aliye na iman na taa na kujiepusha maasi, fa inna awliya ash-shaytan hum atba'uhu, itakuwa mawali wa shaytan ni wafuasi wa nani? Wa shaytan. Al-asuna lillahi azza wa jalla, wenye kumuasi Allah azza wa jalla, المخالفون لكتابه ولسنة نبيه صلى الله عليه وسلم, wanaokhalifu kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hawa hughurika kwa kule kupambiwa na sheitan yale mambo wanaoyafanya. Sheikh ulislam rahimahullah ta'ala akilizungumzia hili asema hivi: wa idha urifa anna an-nasa fihim awliya'u ar-rahman wa awliya'u ash-shaytan, ikijulikana kuwa baina ya watu kuna vipenzi wa Allah, mawali wa Allah, na kuna mawali wa shaitan, fayajibu an yufarraqa baina haula'i wa haula'i, kwa kuna uwajibu hapa wa kutofautisha baina ya hawa na hawa, kama farraqa Allahu wa rasuluhu bainahuma, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wametofautisha baina ya hawa wawili. Wengi katika watu wanaodai kuwa wao ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala ili kuwazuga watu na kuwafanyia talbis, uhakika wao ni mawalii wa sheitan, wafuasi wa sheitan. Madai yao kwa ndimi zao ya khalifu kabisa uhakika wa hali zao. Sasa nataka tutaje baadhi ya njia za kupambanua baina ya hao wawili. Jambo la kwanza kabisa, shikana na aya suratu Yunus. Angalia katika al-usul sita ya Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, amelitaja ili sura ili suala, akasema wayakfika ayatan min surati Yunus, ya kutosheleza wewe aya katika surati Yunus ili kupambanua baina ya huyu ni wali wa Allah ama ni wali wa sheitan. Jambo la kwanza kabisa, al-iman. Awe yule mtu ambaye aonekana kuwa huyu ana makarama awe ni mu'min, sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema alladhina amanu wa kanu yattaqun. Sifa ya kwanza yao waliotaja kuwa nani? Ni mu'min. فالإيمان شرط في ولاية الله تعالى بنص القرآن. Kwa iman ni sharti ili upate uwali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima uwe na iman, ni sharti kwa nasi ya Qur'an. Kwa yaingia katika iman kuamini zile nguzo sita za iman: an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairi wa sharri. فغير المؤمن لا يكون وليا لله تعالى. Kwa asiyekuwa mu'min haiwezekani kuwa ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa in idda'a tilka alwilaya, hata akidai kuwa ni wali, haiwezekani kuwa kafiri awe ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata washirikina wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Quraysh walidai kuwa wao ni watu wa Allah kwa kuwa waishi wapi? Waishi Makka, na wao ndio wasimamizi wa nyumba ya Allah. Wakati ule walikuwa wao ndio wasimamizi wa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha kuwa hawa washirikina si vipenzi vyake wala si watu wake wala si wasimamizi wa kweli wa nyumba yake, bali wasimamizi wa kweli na vipenzi vyake ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Akawaambia, wama lahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna 'anil masjidil harami wama kanu awliya'ah in awliya'uhu illa almuttaqun. Kwa hiyo madai yao hayakuwasaidia chochote kwa sababu ni washirikina. Allah subhanahu wa ta'ala akaukataa uwalii wa namna hiyo kuwa si wa kweli katika hilo.
Kwa hivyo hata akafikia mtu katika zuhd na ibada na ilmu akafika kilele kule, walam yu'min bijami'i ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam falaysa bimu'min, kisha asiamini yote aliyokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu hajakuwa mu'min wala hajakuwa wali lillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano katika Mayahudi na Manasara walikuwepo katika wao watu wa ibada na walikuwepo katika wao wanaovioni, na Allah subhanahu wa ta'ala hilo amelitaja, awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani Israil, akawaita ulama na pia akawataja maruhubani, ahbar ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sasa ahbar ni wanaovioni. Kwa hivyo lakini hili halikuwapelekea wao kuwa ni mawalii wa Allah kwa kuwa hawakumkubali nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jambo la kwanza, ili umjue huyu mtu ni walii, mwanzo ni lazima awe mu'min. Kama si mu'min haiwezekani kuwa walii. Kwa akaja hapa mnasara au myahudi akajiweka kama ni mtu wa ibada, hana haja na dunia, bado atakuwa ni wali wa nani? Wa sheitan, sababu hakumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni alama ya kwanza. Alama ya pili iliyotajwa katika kitabu cha Allah, at-taqwa, alladhina amanu wa kanu yattaqun, wa hiya shartun fi wilayati Allah ta'ala binass al-Quran. Na hili pia ni sharti ili mtu aitwe huyu ni wali wa Allah kwa nasi ya Quran, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun, kisha akasema alladhina amanu wa kanu yattaqun, akataja sifa mbili, al-iman wattaqwa. Sasa hii taqwa nini? Wanaovyuoni wana taarifati nyingi, lakini taqwa al-ihtirazu bi ta'ati Allah an 'uqubatihi, ni mtu kujiwekea kinga na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika kuihifadhi nafsi yake kutokamana na yale aliyomkataza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo awe ni mtu wa taa, amtii Allah subhanahu wa ta'ala, na awe ni mtu anayejiepusha na maasi, akawa ajipamba na adabu za kisheria na kujiepusha na kila ambacho amekikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tupendelea kuzungumzia kitu kimoja muhimu. Haimaanishi kwa maneno haya kuwa wali ni maasum, hakosei. Kwa maneno haya haimaanishi kuwa wali basi ni mtu ambaye hakosei kabisa, la, laysa ma'suman lakinahu awwabun, si maasum bimaana aweza kuteleza, lakini ni mwenye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata pepo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin, akasema alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kisha hapo hapo akasema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah. Kwa kuonyesha hata ile pepo wale Allah aliyosema uiddat lilmuttaqin, pia huku uteleza. Idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Kwa hiyo waweza kuingia katika maasi ya binadamu, lakini ni wenye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hili ni jambo muhimu sana pia kueleweka, sababu kuna wengine huja basi fulani alikuwa wali huyo, asema sikumbuki kumuasi Allah hata siku moja mimi kwa miaka sijui ngapi.
Ya akhi, ittaqillah fi nafsiki. Sasa ndio maana tuwaambia hawa ni auliya shaitan. Haliwezekani hili, huyu si mtume. Maadamu si mtume, si maasum, aweza kukosea, na haimaanishi akikosea basi khalas ashatoka. Lau kama ingelikuwa ni hivyo basi hakungelikuwa binadamu ni mcha Mungu, hakungekuwa. Kwa sababu binadamu wa kawaida, yani ambao si mitume, si maasumin, waweza kukosea, lakini ni wenye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauba, na Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe. Bali katika kule kufanya makosa na kurudi kwa Allah ndio kuadhihirika jina la Allah subhanahu wa ta'ala At-Tawwab, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Ghafur. Kwa arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kusema kuwa fulani wali kwa sababu asema mwenyewe mimi sikumbuki kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, acheni maneno hiyo, maneno acheni hiyo, haiwezekani. Si mtume. Wali iwaweza kukosea na kuteleza, lakini ni mwenye kurudi kwa Allah. Mizani nyingine ambayo watakikana uwe nayo, na hapa ndipo walipofeli jamaa zetu, alitibaa, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliqtida'u bin nabii sallallahu alayhi wasallam wa iqtifa'u sunnatihi, kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam na kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faman idda'a mahabbata Allah wa wilayatahu wa huwa lam yattabi'uhu sallallahu alayhi wasallam falaysa min awliya'i Allah, bal man khalafahu kana min a'da'i Allah wa awliya'i shaitan. Yoyote anayedai kuwa yeye apendwa na Allah, yeye ni walii wa Allah, kisha asimfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asifuate sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi huyu si katika mawalii wa Allah, bali ni kinyume chake, ni katika mawalii wa shaitan. Qala ta'ala, dalili ya hili, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Na hii aya iko wazi kabisa. Waambie ikiwa nyinyi ni wa kweli mwasema kuwa mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi nifuateni mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nifuateni mimi. Yuhibbukum Allah, Allah atawapendeni. Kwa sharti la Allah kukupenda wewe uwe walii wake ni lazima umfuate nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake. Kwa hivyo kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Na hapa ndio tukumbuka maneno ya wanawavyuoni wawili wakubwa katika wanawavyuoni wa Kiislamu, Al-Layth ibn Sa'd na al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhima. Hawa wote wawili imenukuliwa kwao wasema hivi: idha ra'aytum ar-rajula yamshi 'ala al-ma' wa yatiru fil hawa, mkimuona mtu atembea juu ya maji na aruka juu ya hewa, aruka hivyo, muona ule yuapaa. Akifika pale feri, watu wapanda feri ya tabariana ta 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 mpaka upande wa pili, kama mbridge yani, wamuona hivi hivi jamaa huyo yuavuka. Sasa takuwaje? Namuona kwa macho bwana, avuka kwa miguu juu ya bahari, antembea mpaka mwisho. Na mwingine sema amfika feri pale una zahma, wa yaruka mpaka upande wa pili, kisha yashuka kama mfungo wa mashini fulani za kuruka, hana chochote, yuaruka, umuona na macho hivi bwana. Sasa itakuwaje? Fala taghtaru bihi. Al-Imam Shafi'i rahimahullah kwambia usighurike na mtu huyo. Bali kuna katika maneno Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala sema, mimi nishaona kwa macho yangu. Sheikh al-Islam asema hivi, mtu yuaruka kutoka jabali moja kwenda jingine na ni sahir, majini wambeba wamfikishe. Fala taghtaru bihi, msighurike naye, hatta ta'ridu amrahu ala alkitabi was-sunnah, mpaka lile jambo lake muliweke katika mizani ya Qur'ani na Sunna.
Je, huyu yuamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kikweli? Na hapa ndiyo tusema falmubtadi'atu almujafuna lisunnatihi sallallahu alaihi wasallam almubaddiluna laha an qasdin la yakununa awliyaa lillahi ta'ala wa wilayatuhum fi haqiqatiha lishaitan. Kwa wazushi katika dini ya Allah wanaopinga sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wakabadilisha mambo katika dini kwa kukusudia, hawa hawawezi kuwa mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali uwalii wao ni kwa sheitani. Kwa ukamwona yuwaruka yuwatembea juu ya maji, mubtadi', yule si walii wa Allah, sababu katika mizani ya Qur'an na Sunna tayari ashafanya nini? Ashafeli. Hii mizani nyingine ishike. Na ndio maana tusema kuwa wamwona mtu ana khurafati kisha sema na wilaya, unajua hii urongo, huu si wali. Na hata kama lile jambo lafanyika kweli, basi itakuwa ni katika mambo ya kishetani. Waweza kuona jambo la ajabu kwenye madhikiri ya kukohoa yale wanaoyafanya wao, wasema mimi sijaona, lakini wasema mtu yuweza kuchukua glasi akaitafuna tafuna. Sasa ndo uwali huo? Yani wali atafuta glasi itafuna tafuna, salama. Sungekula chakula tu kawaida, watakia nini kula maglasi ya akhi? Utajikatakata matumbo ya akhi bure ya nini? Ili uonyeshe watu kwa wali, sio? Ama kule Shamu utaona wachukua visu waweka kwenye macho yao, kisha jidunga huku hiyo pia, huko jidunga dunga. Nani aliyokuambia utie visu kwenye macho mwanangu? Wewe watafuta nini huko? Ili uwaonyeshe watu kuwafanya vitu vya ajabu. Hii ni sihir tu, sihir. Wengine wajidunga dunga, sijui achukua kichuma hivi ajidunga kwenye tumbo, ajidunga dunga hivi, ama ajidunga kutoka shavu moja yaonekana kama atoka kwenye shavu la pili huku. Nani aliyokuambia watu watafuta vituko hivyo ndio wawe walii? Nani alisema hivyo? Billahi alaikum, nani ankwambia wewe kuwa ili uwe walii uchukue inaitwaje ile waya ya kuchoma nyama kisha ujidunge kwenye shavu hili toke kwenye shavu hili? Nani alikwambia mambo ndio uwe walii wewe? Huyu ni katika mawalii wa shetani, na wamuona wazi katika lile jambo alilolizua ndio wafanye hivyo. Alama nyingine, mahabbatu awliya illahi ta'ala. Wali wa kikweli awapenda wale ambao ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ahlul ilmi, fa idha kana waliyullah huwa almuwafiq almutabi' lahu subhanahu wa ta'ala فيما يحبه ويرضاه ويبغضه ويسخطه ويأمر به وينهى عنه، كان المعادي لوليه معاديا له. وسema أهل العلم, ikiwa mtu ni walii wa Allah anayeafikiana na Allah subhanahu wa ta'ala katika maamrisho yake na makatazo, anayefuata kile anachokipenda Allah na kukiridhia na kujiepusha na kile kinachomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo afuata maamrisho ya Allah, ajiepusha na makatazo, basi bila shaka atakuwa awachukia na awafanyia uadui maadui wa Allah. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, msiwafanye maadui zangu na maadui zenu kuwa ndiyo marafiki zenu, vipenzi vyenu. Tulquna ilayhim bilmawadda, mkawapelekea mahaba na mapenzi, mkawapenda. Faman aada awliya Allah faqad aadahu, kwa sababu mwenye kuwachukia mawali wa Allah amemfanyia uadui Allah. Waman aadahu faqad harabahu, na mwenye kumfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala basi huyo ametangaza vita. Na sote twajua waman aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Na katika riwaya nyingine, waman aada li waliyan faqad barazani bilmuharaba. Wewe waweza kusimama na Allah subhanahu wa ta'ala kupigana naye, watangaza vita na Allah.
Sasa hebu kidogo tuje hapa. Hivi kuna baadhi ya wale wanaodaiwa kuwa mawali watakuwa ni wakweli wakiwa wasema ana uhibbu alyahud, wakati ikiwa kuna adui wa Waislamu ambaye amezungumzwa wazi katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni huyu, la tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu, wa kwanza mtaja nani? Al-yahud. Kisha atokee mtu asema ana uhibbu al-yahud, lakini anachokichukia wa akrahu ihtilal al-muhtallina minhum, kile ninachokichukia na wachukia wale ambao wameingia wakachukua ardhi za Waislamu na nini. Sasa hebu muulize swali, kuchukua ardhi za Waislamu ama kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muongo, ipi kubwa zaidi? Mtu anachukua ardhi za Waislamu na mwingine asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muongo, si mtume yule. Yupi mbaya zaidi hapo? Sasa jamaa imekuwa ardhi kwake yeye ni ghali zaidi kuliko aqida. Ardhi ni ghali zaidi kwake yeye kuliko kutukanwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuambiwa ni muongo na kutoaminiwa na kutofuatwa kwake sahali. Kwa hivyo yeye wampenda hata akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muongo, bora tu asikaribie ardhi yangu, sio? Sasa hapa kuna matatizo hapa. Kisha huyu uje uniambie kuwa huyu wali wa Allah, hii mizani si shafeli. Mshaelewa kwa nini twasema kuwa huyu muongo, huyu yuwadanganya, huyu muongo. Hata akakwambia kuwa mimi niliruka, na ndio pale waje kusikia anayekueleza hichi kisa ni mtu kama huyu, kuwa mtu fulani amekwenda kwenye kaburi la mtu fulani, kisha akamsalimia akamwambia natamani sijui nini hivi, kisha yule maiti akatoa mkono pap akampa. Hii hata kwenye filamu hakuna hii. Ikija kwenye filamu itakuwa impita mipaka. Hao wenye kuangalia huko pia watasema jamaa. Hii sasa tuwadanganywa sasa. Unajua kuna mambo mengine yako wazi sana. Alafu wewe unaeleza ni huyu sasa. Huna sifa yoyote katika hii misingi inayoangaliwa. Haswa katika msingi wa mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huu msingi wa kuwapenda wale wanaoshikamana na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwachukia wanaokhalifu maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi wewe ukijengewa chuki dhidi ya watu wanaolingania katika tauhid, walingania watu katika kumwabudu Allah peke yake, wasimshirikishe na chochote, wewe ukawafanyia uadui, utakuwa vipi wali wa Allah wakati wewe wachukia watu ambao walingania katika kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, asishirikishwe na chochote? Uwe vipi wali? Huo uwali umeutoa wapi ikiwa wewe si ni wali min awliya shaitan? Wewe ni wali kweli, lakini ni wali wa shaitan. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ولهذا اتفق أولياء الله، hawana ikhtilaf bainahum, mawali wote wa Allah, على أن الرجل لو طار في الهوى أو مشى على الماء لم يعتبر حتى ينظر متابعته لأمر الله ونهيه. Mawali wote wa Allah wameafikiana kuwa hakika mtu akiruka juu ya hewa au akatembea juu ya maji hazingatiwi kuwa ni walii wa Allah mpaka atizamwe makini katika kufuata kwake amri ya Allah na makatazo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaendelea na maelezo yake marefu hapo. Sasa mtu aweza kusema, lakini mbona yuwafanya mambo ya ajabu ajabu, mbona yuwaruka, mbona atembea juu ya maji kama si wali? Sikiliza maneno mazuri ya Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, asema kharqul aadati qad yaqa'u liz-zindiqi bitariqi al-imla'i wal-ighwa. Jambo lenye kutoka nje ya kuzoeleka, kharqul aada, Laweza kutokea kwa mtu zandik, muovu, munafiq, likatokea, lakini kwa njia ya kuwapoteza watu, afanye ile jambo liwapoteze watu. Kama yaqa'u lis-siddiqi bi tariqi al-karamati wal-ikram, kama vile yule mwema mkweli ikatokea kuwa ni karama kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah amkirimu yule mwingine akapewa ili jambo kwa mfano, lakini ili jambo akalifanya nia yake ni kuwapoteza watu. Wa inma tahsulu at-tafruqatu bainahuma biittiba'i al-kitabi was-sunnah. Akaendelea kusema kuwa tofauti yake hujulikana kwa kufuata Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ni katika kuwazungumzia wale watu. Hasa kuna kile kitendo chenyewe, kujua hiki kitendo kilichofanyika hapa ni karama min karamati al-awliya, ama kitendo hiki kilichofanyika hapa kumfanyika uchawi, si mkweli aliyefanya hivi, huyu ni mchawi huyu. Sababu wachawi pia wafanya mambo ya ajabu. Hii ni maudhui nyingine ndefu, nafikiria kesho nitakuja kuizungumzia insha Allah. Alfarqu baina alkaramat wal ahwal ash-shaytaniyya. Nini tofauti baina hizi ni karamat na hizi ni ahwal shaytaniyya? Kutofautisha baina yake hivi vitu viwili vipi? Sasa pale ndio atakuja mtu akwambia katika makarama ambayo fulani alikuwa nayo kwenye vitabu vyao wazungumza. Msicheke, niwahi kueleza hapo kuwa alikuwa akihutubu uchi hutuba ya Ijumaa. Huyo wali alikuwa na karama kubwa sana, alikuwa akitoa hutuba yuko uchi, na wale watu wanaohudhuria hutuba wafurahi kweli kweli, wakisikia hutuba yake wafurahi, ikawa yoitwa alwaliyul uryan, wali uchi. Sasa hii pia ihesabika ni katika karamati, yani alikuwa yuwatembea uchi. Na hili jambo ukiliangalia leo haliko India, ama mjaona yule rais wa India yule, kuna klipu moja yuenda kwa jamaa refu hivi liko uchi, kengele hizo zaonekana wazi wazi, ankaa pale enda amsujudia, aitakidi kwa yule mwali kivyawa. Sasa hawa jamaa wataka kutuletea ule wali wa uchi ule, wataka kutuletea katika Uislamu. Na hii ni itikadi ya wale Hindus, wale ndio itakidi hivyo. Si yule mtu ni mwenda wazimu, wewe utatembeaje uchi bwana mbele za watu bwana? Alafu rais mzima bwana yuaje paka pale amsujudia, amwabudu mtu yuko uchi, ati wali. Sasa kuna vitu vingine ukivitizama hivi, hii pia ni katika karamati. Mtu kutoa khutba ya Juma uchi katika karamati al-awliya. Usijaribu bwana, tutakufunika na mashuka tukupeleke Potrizi bwana. Kabisa wewe utakuwa ukimbia Potrizi wewe. Si mzima, hujamaliza vidonge vyako kule, tutakuregesha. Hatu waje msikitini, wacha kuotembea, njoo na fulana ya ndani na suruali ya ndani ya kanzu, tutakupeleka Potrizi. Si mzima wewe. Wewe unaona sawa mtu aje kutoa khutba amevaa vest. Sawa? Inshallah amevaa vesti juu, chini amevaa suruali ya kanzu ile nyeupe. Kisha iwaja mwenyewe taratibu kabisa, assalamu alaykum, hapo hapo tuliko mbele tuanza finika huyo, hey! Sijakaja akazungumza maneno ya ajabu ajabu hapo, sababu hailingani na mtu kusimama pale. Sasa huu ni mfano tu mimi nawapa mmoja, lakini kuna mambo yazungumzwa ya ajabu ajabu ambayo hizi ni katika karamati al-awliya. Katika karamati al-awliya ya mtu fulani alikuwa yeye haswali kabisa na jamaa, yuaishi Mombasa lakini waswali haram. Wajua kuna msemo ule Waswahili wasema marehemu alianza hivyo hivyo, yani yule mwendawazimu alianza hivyo hivyo. Sasa hivi vitu hivi ambavyo hawa jamaa huzungumza vya ajabu ajabu hivi, Kesho nitakuja kuvizungumzia inshallah biidhnillah wakati kama huu. Sio kitabu hakijachapishwa. Wacha hii maudhui ilikuwa wakigusia wale wapinga karamat. Hatupingi karamat al-awliya, twapinga khawariq shaytaniya. Hivi vitu vya kishetani shetani ndio sisi tukataa, si kweli. Ama karamat al-awliya mkitaka ziko nyingi sana katika Qur'an na katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mpaka leo hakuna karama bora zaidi kama Allah kukujalia wewe kusimama katika dini yake kisawasawa, ukabakia katika hali kama ile uhai wako wote mpaka ukafikiwa na mauti hali ya kuwa katika istiqama. Hii ni karama kubwa sana. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, ukafa katika Uislamu, wallahi hakuna karama kubwa kama hiyo. Wataka nini zaidi ya hiyo? Kwa haimaanishi kuwa wewe ujulikane kuwa ni wali uanze kufanya vituko vituko. Na wewe ukiangalia kwa masahaba hizo zinazokuwa ni karamat zilikuwa ni chache kwa masahaba kuliko hata tabi'in. Sababu sio alama ya kuonyesha kuwa huyu ndio wali basi lazima ana karamat. Ndio kapatikana hawa watu wakawa ni ushaqul karamat, ni watu ambao hata kama hana atajifanya anayo. Juzi juzi si kitambo, kama mwezi miwili iliyopita, muliona nyinyi clip ya yule bwana Tanzania tu hapa Kasimbali, kuonyesha nyesha mvua kwenye ile hadhara yao, ajifanya nyosha kidole juu hivi, basi ilikuwa rasha rasha hivi, kisha baadaye asema mnaona ndivyo isimamisha mvua na inyosha kidole tu wacha kutudanganya bwana, wacha kutudanganya bwana. Wewe uliona wapi kwa mfano mtu akafanyiwa karama kisha afanya nini? Ajisifu kwa ile karama aliyopewa. Utakuwa na ikhlas tena? Na hilo pia tutakuja kuliona kukua mawalii hawataki mambo yao yajulikane kwa kujiogopea nini? Kujiogopea wasije wakaingia katika riya. Nyinyi nendeni kasomeni Umar na Uwais al-Qarani alivyomwambia Uwais istaghfirli. Umar radhiyallahu anhu al-mubashshir bil janna amwambia Uwais al-Qarni istaghfirli. Vipi nikuombe istighfar? Kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza kuhusu wewe na akakutaja kwa jina Uwais al-Qarni, kuwa tukikuona tukwambie utuombe istighfar. Alipomaliza amwambia uenda wapi? Asema naenda Iraq, Kufa au Basra. Waonaje nimwandikie amir kule ukifika kukirimu? Asema uhibbu an akuna ma'a ghabra'i nas, nataka kuwa kama watu wa kawaida tu maskini hivi hivi, usimwambie mtu yeyote kuhusu hawa mawali. Ama nishikie hapa mike, basi mimi jana ninapata makarama. Kadhab ante. Wewe wataka watu wakutukuze. Mawali wa kikweli hawako hivyo, mambo yao wataka kuyaficha ili wabakie ni baina yao na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ikhlas. Ukimwona mtu ajisifu sifu na makarama kuwa mimi nina karama hii, mimi nina karama hii, ujue huyo mtu ataka watu wamtukuze, na hakuna ikhlas katika hili. Hasa kishaona watu wamtukuza na waamini yule kama mimi wali. Ndio polepole mpaka tukapata watu, namalizia, wanaosema maneno ya ajabu sana, wasema kuwa wao wakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, si usingizini, si ati alala akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema yaqadatan, amuona kwa macho yake hivi akiwa macho. Na ndio pale mkaiona ile clip ya yule bwana, wanafunzi kama msao, mfano nyinyi mmekaa hapa, wapiga kelele alafu yeye anatoa macho jifanya atoa macho hivi kama amuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Awaambia wale wana mimi namuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Una hakika si ibilisi? Basi wewe sahaba, wewe sahaba wewe, ikiwa unamuona Mtume sallam kwa macho hivi, ukiwa hai kwa macho yako, ukulala tena kwa macho yako hivi, wamuona hivi, uko macho. Ndio Ibn Hajar asema hii italeta matatizo, itabidi awe sahaba huyu. Huyu ataitwa sahaba, maana sahaba si anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa macho yake anamuona. Akhi, la takdhib. Sasa hawa ndio auliya shaitan tunawazungumzia kila siku.
Mtarefushe mada ndefu nikitoa mifano. Wacheni kesho insha Allah taala tutazungumzia haya mambo yanayofanyika. Tutajuaje kuwa hii ni katika karamat, na tutajuaje huyu sasa mchawi huyu, mambo yake haya si sawa huyu, utajuaje hayo? Insha Allah taala nitakuja kuwagusia kesho biidhnillah. Barakallahu fikum. Nasal Allah yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.